Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Ni wiki sasa imepita, ama siku takriban 7 au 8 toka nchi ya Iran ilipotangaza mpango wake wa kuishambulia nchi ya Israel kama ni sehemu ya kulipiza kisasi kutokana na shambulizi lililofanywa na nchi ya Israel au jeshi la Israel kupitia makachero wake, mashambulizi ambayo yalipelekea kifo cha kiongozi wa Hamas Ismail Hania. Katikati yake kuna movement nyingi ambazo zimefanyika. Cha kwanza tumeshuhudia aliyekuwa waziri wa ulinzi wa nchi ya Russia Sergei Shoigu alikwenda katika nchi ya Iran siku kadhaa zilizopita kwenda kuonana na Masoud Pezeshkian, rais wa nchi ya Iran. Lakini vile vile kuna movement nyingi za ndege kutoka katika nchi ya Urusi kuelekea katika nchi ya Iran ambazo zinaonekana ni ndege ambazo zinapeleka baadhi ya military equipment, baadhi ya silaha za kivita. Lakini vile vile kumekuwa na movement nyingine ya ndege kutoka katika nchi ya Marekani kuelekea katika bezi ya Al Udeid ambayo inapatikana katika nchi ya Qatar, moja katika Central Command kubwa ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini vile vile kumekuwa na speculation nyingi ambazo zimekuwa kama hazileti matokeo yanayotegemewa na watu. Ni wiki sasa toka Marekani na baadhi ya nchi kuanza kupredict kwamba Iran itashambulia lini, Iran itashambulia lini, Iran itashambulia lini. Hii inaonyesha kwamba pamevunjika mawasiliano baina ya Iran na baadhi ya nchi za Magharibi, hususan Marekani, kwa sababu katika shambulizi la kwanza lililofanyika mwezi April inaonekana kwamba Iran alifanya mawasiliano na Marekani kumwambia kwamba atashambulia siku fulani, lakini mpaka sasa hivi mazungumzo yamekuwa ni ya kukisia. Hii inaonyesha kwamba ile chain ya mawasiliano baina ya Iran na nchi kama Marekani imekatika. Kwa haraka haraka, nchi ambayo inaonekana kidogo ilipata taarifa ilikuwa ni nchi ya Hungary. Ndio waziri wake wa mambo ya nje alimpigia simu waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Israel, Israel Katz, kumfahamisha kwamba nimepata taarifa kwamba Irani kweli watashambulia. Ukiachilia mbali taarifa iliyotolewa katika General Assembly ya Umoja wa Mataifa, Iran alipopeleka malalamiko yao na kutangaza kwamba ni kweli wanakusudia kwamba watashambulia katika nchi ya Israel. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, diplomatic ways zinajaribu ku take place, yaani njia za kidiplomasia zinajaribu kusogezwa ili ziweze kuchukua nafasi yake. Mfano mzuri, siku tatu nyuma kuanzia leo, kwanza leo rais wa nchi ya Ufaransa Emmanuel Macron ametoa statement kwamba vita ya Gaza inatakiwa sasa ifikie mwisho, isiendelee tena, madhara yamekuwa makubwa kuliko faida. Lakini vile vile Benjamin Netanyahu mwenyewe jana amezungumza kuonyesha kwamba anakusudia kupeleka msafara uende kule Cairo ili kuweza kuendelea na mazungumzo kwa pale walipokuwa wameishia mwanzo katika mazungumzo na Hamas ili kuweza kufeed zile gap zilizobakia. Kauli kama hiyo imetolewa vile vile na Rais Joe Biden ye mwenyewe, imetolewa vile vile na Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani, pamoja na viongozi wa nchi zingine kama za UAE, United Arab Emirates pamoja na Misri. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kuna mambo ambayo yanaonekana kwamba hayajasettle. Kwanza, athari imekuwa kubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan katika upande wa nchi kama ya Israel, kwa sababu mpaka sasa hivi nchi nyingi zimesitisha misafara ya ndege za kiraia au ndege za mizigo au ndege za bidhaa zile za biashara kwenda katika nchi ya Israel kwa kuhofia kwamba mpaka sasa hivi Iran hawajasema clear ni lini wanakwenda au wanakusudia kwenda kuishambulia nchi ya Israel. Mpaka sasa hivi haijawa clear. Kwa hivyo kumekuwa kuna usitishwaji mkubwa wa baadhi ya misafara ya ndege, lakini vile vile raia wamewekwa katika alert kubwa, wanaoishi katika nchi ya Israel, wanaoishi katika eneo la Lebanon wamewekwa katika alert kubwa na nchi zao. Na kama katika nchi ya Lebanon, Marekani mpaka imefikia hatua imefahamisha raia wake kwamba ikibidi waende, kama mtu hana nauli basi aende katika ubalozi wa Marekani ili ikiwezekana aweze kuondolewa katika eneo la Lebanon. Kwa hivyo kiuhalisia mazingira yamekuwa na sintofahamu kubwa.
Lakini vile vile kingine ambacho kimetokea, kundi la Hamas wamechagua kiongozi mwingine, wamemchagua Yahya Sinwar, ambaye Yahya Sinwar actually anapatikana pale Gaza. Yeye ndiyo kiongozi wa Hamas katika upande wa military, katika upande wa mambo ya kijeshi. Na hii ni kuonyesha kwamba Hamas wanajaribu kuonyesha defiance, wanajaribu kuonyesha ile ukakamavu ama ujasiri kwamba matatizo ya Gaza yatamalizwa ndani ya Gaza, na solution yote ya mgogoro baina ya Hamas pamoja na Israel itaamuliwa ndani ya Gaza. Haya ni mazingira ambayo wanajaribu kuyaonyesha kwa sababu Yahya Sinwar amezaliwa pale pale Gaza, Khan Yunis. Yahya Sinwar amefungwa takriban miaka 22 na nchi ya Israel na kisha akaachiwa kwenye mwaka 2011. Yahya Sinwar ni muhanga wa masuala ya displacement, kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yahya Sinwar anaonekana yeye ndiyo mastermind, kulingana na ripoti za Israel zinaonyesha kwamba yeye ndiye alikuwa mastermind wa mpango wa uvamizi uliofanywa kwenye Oktoba 7 ile mwaka jana. Kwa hiyo ni moja katika mazingira ambayo ameweza kujitokeza kwa kipindi hichi toka alipofariki Ismail Hania. Sasa kikubwa tunachokiona mpaka sasa hivi ni kwamba Iran, Hizbullah, I mean yale makundi ambayo yanaonekana kwamba yana upinzani na nchi ya Israel, mpaka sasa hivi anachokifanya ni kupigana psychological warfare, ni kupigana vita ya kisaikolojia, kwa sababu Israel walianza kutengeneza mazingira hayo ya kupigana kwenye psychological war kwa kumuua Ismail Hania, na kisha baada ya hapo kuanza kuwawinda baadhi ya viongozi wa hivi vikundi, pamoja na kwamba sera ya kuua viongozi wa vikundi pinzani na Israel sio sera ya leo, ni sera ya muda mrefu, ni sera ya muda mrefu sana, kwa sababu katika miaka ya 90 mwanzoni aliuliwa Abbas al-Musawi, ambaye badala yake ndio akaja kiongozi wa Hizbullah huyu aliyoko sasa hivi ambaye anaongoza kundi la Hizbullah, Hassan Nasrullah. Lakini vile vile kutokana na sera hiyo hiyo ya Israeli walimuua aliokuwa founder, mwanzilishi wa kundi la Hamas, Sheikh Ahmed Yassin. Kutokana na sera hiyo hiyo walimuua msaidizi wa Ismail Hania miezi kama miwili au mitatu nyuma, kabla hajauawa Ismail Hania mwenyewe, msaidizi wake aliuliwa, Saleh al-Haruri, alishambuliwa kule maeneo ya Lebanoni pia, na hatimaye amekuja kuuliwa Ismail Hania. Kwa hiyo sera hii sio sera mpya kwa Israel, ni sera ya muda mrefu. Lakini kwa kipindi hiki, kwa nini imetumika zaidi tekniki hii? Tekniki hii imetumika ili kwa upande mmoja pia kukava sehemu ya madhaifu ambayo yanaonekana katika upande wa Gaza, ukizingatia kwamba kama tulivyozungumza katika video zetu zilizopita kwamba mpaka sasa hivi Israel wapo katika initial stage, wapo katika stage ya kufanya clearing, hawajafikia katika stage ya management wala hawajafikia katika stage ya kufanya rebuilding. Kwa ina maana ili kuweza kukava some sort of weakness ambazo zinaonekana katika upande wa Gaza, hii pia inawezekana ikawa ni effective technique ambayo imetumiwa na Israel ili kuweza ku neutralize weakness ambayo ilikuwa inaonekana katika upande wa Gaza. Lakini kingine ambacho kinaonekana sasa hivi, tumesema kwamba Irani na washirika wake wanaonekana wanafanya kama ni counter offensive katika psychological warfare, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa haraka haraka toka mauliwa Ismail Hania, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia movie ya IDF, movie ya Mossad, wale makachero wa Israel namna gani wanakwenda kuwa hunt down viongozi wa hivi vikundi pinzani. Lakini inaonekana maandalizi ambayo amekuja nayo mpaka sasa hivi, au ambayo anasema kwamba anajiandaa ili aishambulie Israel nani Iran pamoja na Hezbollah, hii ni counter offensive katika psychological warfare. Ina maana wameweza kuizamisha ile psychology iliyotengenezwa na Israel kwa haraka ya kuwashambulia viongozi wa hivi vikundi, na sasa hivi imekuja psychology ya kwamba Iran anashambulia lini. Kwa ina maana limekuwa ni jambo ambalo kwanza linaishughulisha ile Middle East yote, lakini vile vile linaishughulisha particularly nchi ya Israel, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajui kwamba Iran ana mpango gani na ni aina gani ya attack ambayo anakusudia kuifanya. Leo nchi ya Urusi imetangaza kuzifahamisha ndege za nchi ya Urusi kwamba ndege yote isije ikapita katika anga ya Israeli kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 16. Pamoja na kwamba nchi zingine zilitoa tarehe za nyuma.
Russia yenyewe imetoa tarehe za mbele kuonyesha kwamba mpaka sasa hivi kwamba bado mambo hayajakaa sawa sawa. Sasa madhara ya haya yanayotokea mpaka sasa hivi ni kitu gani? Cha kwanza kinachoonekana ni kwamba mpaka sasa hivi Iran wanajaribu kufanya timing, kwa sababu kinachoonekana kwamba Israeli anapushiwa Benjamin Netanyahu pamoja na serikali yake na ile war cabinet inapushiwa kwamba iende ikafanye negotiation ya haraka na Hamas. Kufanya kwake negotiation kunaweza kukazuia plani ya Iran kwenye kuishambulia Israel, kwa sababu haijulikani kwamba watashambulia kwa kiwango gani. Kwa hivyo inaonekana zi haraka mpaka Benjamin Netanyahu anazungumza kwamba atapeleka cabinet kwenda kuzungumza kule Cairo. Hii ni kuonyesha kwamba ni impact ya psychological war ambayo Iran wamekuwa wanaifanya mpaka sasa hivi kwenye upande wa Israel. Lakini kingine ambacho tunakiona ni kile ambacho tulizungumza siku za nyuma kwamba front yoyote itakayofunguliwa sasa hivi kwa nchi ya Israel ni lazima itakuja na economic problem, itasababisha tatizo la kiuchumi kwa Middle East na hata kwa dunia kiujumla. Tumeona siku kadhaa nyuma katika stock market nyingi duniani zimekuwa disturbed. Ziko sababu nyingi ikiwemo Marekani kwamba inawezekana ikaangukia katika upande wa recession, lakini kiuhalisia moja katika factor ambayo imekuwa ikizungumzwa ni factor ya Iran kusema kwamba wanaenda kuishambulia Israel kwa kujua kwamba inawezekana ikawa ni tit for tat, for tat. Ikishakuwa wanashambuliana huku na huku, maana yake hata katika upande wa biashara eneo la Middle East, na ukizingatia ni eneo ambalo lina mafuta kwa kiwango kikubwa, ni supplier mkubwa wa mafuta duniani, linawezekana pia pakatokea disturbance kubwa katika mfumo wa mafuta. Lakini kingine kuonyesha kwamba katika upande huo wa kiuchumi, ina maana mpaka sasa hivi hakuna mwekezaji anaweza akawa na ujasiri moja kwa moja kwenda kuwekeza katika eneo kama la Israel kwa haraka haraka bila kuwa na uhakika kwamba hali ya amani itaweza kuwa restored baada ya muda gani. Kwa hiyo hili ni tatizo la kwanza ambalo tunaliona kwa kipindi hiki, tatizo la economic problem. Psychological war inayofanywa na Iran sasa hivi imekwenda ku create economic psychological warfare. Kwa ina maana hali ya kiuchumi inawezekana pia ikawa na sintofahamu katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini kingine ambacho tunakiona mpaka sasa hivi kwamba kuna yani kuna shida pia katika upande wa masuala ya strategy, kwa sababu mpaka sasa hivi Israel ameonyesha uwezo mkubwa sana katika upande wa tactical issues, yani katika upande wa tactical war Israel ameonyesha uwezo mkubwa kwa sababu siku zote amekuwa anapokusudia kulifanya jambo anafikia katika lile jambo lake. Kusudia kumuua fulani ataenda atamuua, kusudia kufanya kitu fulani atafanya. Lakini katika upande wa strategy mpaka sasa hivi Israel inaonekana kwamba hayuko vizuri kwenye upande wa strategy. Kwa hiyo kwenye upande wa technical yuko sawa, wa tactical yuko sawa, lakini katika upande wa strategy anakuwa hayuko sawa kwa sababu zifuatazo. Mara nyingi Israel amekuwa akifanya mbinu za kufikia kwenye makusudio yake pasi na kujali madhara, yani technique anazotumia au tactics anazotumia kwenye kufikia katika malengo hazipimi strategy inayokuja behind, yani results inayokuja behind. Matokeo yake inasababisha strategic effect. Mfano mzuri, miaka ya nyuma alipomuua Abbas al-Musawi alikuwa ni mtu yuko moderate kama alivyokuwa hivi Ismail Hania. Matokeo yake akaja kupatikana mtu kama Hassan Nasrullah ambaye anaonekana kama ni mtu ambaye yuko very radical, yule kiongozi wa Hizbullah. The same wise amekuja kufanya mpango wa kumuua Ismail Hania. Ismail Hania ambaye anaonekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye mnaweza mkadiscuss naye, ni mtu predictable, mnaweza mkaenda mkafanya majadiliano na mkazungumza na mkafikia katika target. Lakini matokeo yake amekuja kusababisha kupatikana kwa mtu kama Yahya Sinwar, ambaye Yahya Sinwar mpaka Waisraeli wanamuita the walking dead man. Maana yake ndiyo alikuwa ni first target wanamtafuta siku zote, kwa kujua kwamba yeye ndiyo tatizo kubwa kuhusiana na plani iliyofanyika katika Oktoba 7 imetokana na yeye, na yeye ndiyo mastermind, na yeye ndiyo anayeratibu movement nyingi za upande wa Hamas katika upande wa wapiganaji. Kwa ina maana kama wameshindwa kucompensate na mtu ambaye yuko moderate Matokeo yake wanaenda kukutana na mtu ambaye yuko radical. Kwa ina maana katika upande wa tactics Israeli huwa wanakuwa wazuri kwenye kufikia katika zile kile wanachokitaka, lakini kwenye matokeo ya kile kinachokuja baadaye mara nyingi inakuwa kana kwamba hawapimi yale matokeo. Ukiangalia shambulizi lililofanyika vile vile Iran, wamefikia katika malengo ya kumuua Ismail Hania, lakini matokeo yake yamesababisha crisis kubwa, especially kwao wenyewe katika upande wa kiuchumi, kwa sababu wananchi wengi kwanza sasa hivi wanatamani waondoke Israel kwa kuhisi yale maisha ya kwamba kila siku panakuwa kuna hali ambazo hazieleweki. Lakini vile vile ukiachilia mbali amani ya wananchi, imesababisha pia tatizo lingine, tatizo la uchumi kana kwamba imeparalyze, kwa sababu katika bandari ya Haifa kuna tatizo, ukiangalia katika bandari za kusini kuna tatizo. Maana movement ya kiuchumi vile vile ndani ya Israel imekuwa haiko sawa sawa. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Iran akafanya mabadiliko kwenye mashambulizi yake kutegemeana na truce itakayofikiwa, yani kutegemeana na makubaliano ya amani yatakayofikiwa, kwa sababu inaonekana kwamba tarehe 15 wamepanga lazima wakutane na wajaribu kufill zile gaps ambazo zimebaki katika sehemu ya makubaliano yaliyokuwa proposed na rais wa Marekani Joe Biden. Ina maana kama watafikia katika hii, inawezekana ikawa ni moja katika weapon ya kumfanya Iran aweze ku cool down, kwa sababu moja katika mambo ambayo wamekuwa wanalalamikia ni ule ustaboni wa Israel kuto kukubali kwenda katika agreement. Lakini kingine ambacho tunakiona ni kwamba kuna uwezekano sasa hivi vita ikahamia zaidi katika upande, hata kama makubaliano yatafikiwa, lakini uwezekano wa vita kubaki katika upande wa mtu mmoja mmoja, hilo ni jambo kubwa, kwa sababu tumeona katika siku za nyuma technique nyingi ambazo zinatumiwa na Israel ni technique ambazo mwisho wa siku zinakuja kuwa adapted na wapinzani wake. Tuliona katika video zetu za nyuma kwamba katika upande wa tunasema zile escalation dominance, kwamba Israel anapomshambulia kwa bomu moja, yeye mara nyingi anakushambulia kwa mabomu 100 au mabomu 300. Hii ni technique ya Israel ambayo alikuwa anaitumia kwa muda mrefu sana. Sasa hivi imekuwa adapted na makundi kama Hezbollah, imekuwa adapted na nchi kama Irani, imekuwa adapted na kundi kama Houthi, kwamba na wenyewe wakishambuliwa sasa hivi wamekuwa wanaishambulia Israel kwa mabomu mengi, kiasi ambacho Israel inaonekana sasa hivi hata akifanya movement zake kwenye kupambana na hivi vikundi inakuwa ana base zaidi katika upande wa tactic na sio katika upande wa vita ile moja kwa moja. Sasa tunategemea kwamba tekniki hii ya kushambulia viongozi na kuua na kufanya nini ni tekniki ambayo haita stop. Iran na washirika wake kama Hezbollah tunategemea na wenyewe watakwenda kuiadapt, hata kama truce itakuwa imefikiwa, tunategemea kwamba watakwenda kuiadapt. Lakini kingine cha mwisho ambacho tunakiona ni kwamba mpaka sasa hivi Iran imefanikiwa kuonyesha kwamba yenyewe ni giant pale Mashariki ya Kati, kwamba inapotoa announcement ya kwamba inakusudia kufanya jambo fulani, basi Mashariki ya Kati na wakati mwingine hata dunia inakuwa ina tremble, inakuwa inapata mtikisiko kwamba Iran anataka afanye kitu gani. Hii ni moja katika weapon kubwa ambayo Iran ameweza kuifikia mpaka sasa hivi, kwamba ameweza kufikia katika stage ya kuwa na ushawishi mkubwa katika Middle East, lakini ameweza pia kuonyesha kwamba sasa hivi ana ushawishi mkubwa duniani kiasi ambacho anaweza akakusudia kufanya jambo lake na lile jambo lake likaweza kuleta impact kwa kiwango fulani. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo tumeweza kuyaona kwa siku kadhaa toka alipouliwa Ismail Hania. Bado tunaendelea kujaribu kuangalia kwamba je, makubaliano yanayokwenda kuzungumzwa sasa hivi upande wa Cairo yanaweza kuwa na impact yoyote katika upande wa Iran, kwa sababu Iran inavyoonekana vile vile hahitaji aina ya vita ile kwamba yeye akishambulia na kisha yeye ashambuliwe, kwa sababu vile vile ya economic issues, kwa sababu Irani pia ndani kutokana na vikwazo ambavyo vimewekewa vingi sana na nchi za magharibi, bado kuna economic issue ambayo inaonekana kwa sasa hivi Irani sidhani kama atakuwa anatamani sana kwenda katika mgogoro wa muda mrefu na nchi za magharibi au na nchi ya Israel. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ni katika yale ambayo tumeyaona, tukasema kwamba tukuletee tukitegemea kwamba inawezekana ukawa umepata faida kwa kiwango fulani. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.